Mawe, hauna chuya, unapika bila kuchambua. Na leo tutawaonyesha kwamba mchele wetu tunautoa shambani, na ukitoka shambani sasa unaingia kwenye mashine unafanywa marekebisho mpaka wewe unapokufikia. Kila sekta tutakuonyesha ili ujionee kwamba sisi tunakujali mteja wetu. Kwa hiyo unasubiri nini ndugu yangu? Njoo upate mchele halisi kabisa kutoka Mbeya. Karibu sana ujipatie. Asante. Usisahau, hauna mawe, hauna chuya, unapika bila kuchambua. Haya ndio mashamba yetu ya mpunga, mchele wetu unapotoka. Ya, kama ninavyowaambia masiku masiku tena. Bwana, huu ndio mpunga kama unavyoona maandalizi yake yako hapa. Unaona bwana, unaenda unabadilishwa kwenye viwanda unakuwa kwa mchele. Na mchele wenyewe ni super kabisa. Ukisikia mchele wa Mbeya ndio huu. Huu ndio mpunga ambao unaenda kuwa mchele. Bwana, kama ninavyowaambia, mpaka nimesafirishwa kutoka huko Dar es Salaam kufika hapa ni kwa ajili ya kutangaza mchele super na salama. Kwa hiyo kokote ukihitaji gunia zozote, basi namba za simu utaziona, utatwanga na utaletewa kokote ulipo. Karibuni. Bwana, mchele unapitia hapa kama unavyoona. Unapanda juu. Unaona kama unavyoona, unaenda kule. Kule sasa ndio unaenda unasafishwa, unakuwa safi kabisa. Kama unavyoona, chini ndio hivyo. Unakuja huku. Unaona mashine yako kwa hiyo. Unaona? Unaona mashine. Kwa hiyo mchele unatoka kule unakuja, unaingia kule unakuwa super kabisa. Bwana, unaona? Hapa ndio unaposafishwa mchele. Kama mchele mchafu, hii ndio mashine ya kusafishia, unaona? Mashine yake hii hapa. Unasafishwa mchele unakuwa super kabisa, unakuwa huna chuya wala chenga na unapika bila kuchambua. Huo ndio mchele wa Mbeya Mbarali. Hiyo polish ya kusafisha mchele unatoka unakuwa safi kabisa hapa. Haya, hapa ni chenga. Hili ni chenga, unaona? Kija hapa unazikuta chenga. Hapo kija hapa, niangalie, njoo. Kija hapa umeona? Hapa sasa ndio unakuwa safi, umeona huu? Ndio unakuwa super. Bana, mchele ndio huu. Mchele hauna chenga wala hauna chuya, unapika bila kuchambua. Unataka nini sasa? Wewe